Kanisa la St. Joseph.
In a direct brickbat aimed at ODM leader Raila Odinga, Ruto condemned what he termed as outdated politics. This was in reference to comments that Odinga made in Narok, asking his supporters to march to Anniversary Towers and kick IEBC commissioners out of office.
Siasa ya maandamano na kutupa mawe na kuharibu mali ya watu, ambayo sasa wanasema hata wanataka kutafuta mikuki na sijui rungu, sijui kupiga Wakenya wengine, hiyo siasa haitabadilisha Kenya hii, na siasa hiyo haina nafasi tena katika karne hii.
The deputy president called for unity to avoid 2007 all over again next year. Also taking the platform in the presence of Kamba leaders who've warmed up to the Jubilee Party to sell this party as the better option for the region.
Na tukasema siasa hiyo ambayo inatuletea mgawanyiko ama inatugawanya na kututia chuki ni siasa ambayo lazima tutie kikomo. Na ndio mkasikia tukaunganisha ile vyama vyetu vyote na tukasema tunataka kuunda chama moja ambayo haina mwenyewe.
A number of the speakers appeared to sing along, especially those from the region, dissatisfied with what's been happening within the CORD coalition that they say has elbowed out the Wiper Party.
Tulidanganywa tukaambiwa Kalonzo Musyoka atapewa nafasi ya kuwa rais. Sasa wacha hiyo kuwa rais, hata nafasi ya kuwa deputy imekosekana. Sasa Raila Amolo Odinga amechezea Wakamba akili, amechukua Joho ndio wanazunguka zunguka.
Mimi nilikuwa mbunge wakati ile ingine, niliitisha sikupata, na tulikuwa na vice president, niliitisha sikupata chochote, lakini sasa niko na 5 tarmac roads. Sasa niendelee kukamua ile ng'ombe iko na maziwa ama nifuate ile haina maziwa?
Speaking in Narok, ODM leader Raila Odinga asked the party supporters to strengthen their own house, giving the strongest indication yet that ODM wasn't keen on going into the election in 2017 as part of a coalition. Some ODM MPs have also hinted of a Raila Joho ticket in 2017. The leaders who spoke asked Wiper leader Kalonzo Musyoka to switch loyalties.
Unaweza kula chapati kama haijapikwa pande mbili. Pande moja ya Jubilee imeiva, sasa ile inabaki ni kupindua chapati, tupike pande hiyo ingine, watu wakule, Wakenya wakule.
The deputy president was in Mutituni, Machakos County, for a church service. Sheila Sendeo, NTV.